Mashariki huenda zikapiga marufuku uuzaji wa Muguka baada ya shinikizo kutoka kwa wadau mbalimbali wakitoa wito kwa serikali za kaunti kutilia maanani wito wao. Jumapili, Waziri wa Ulinzi Aden Duale alivalia njuga mjadala wa Muguka akisema kuwa Muguka ni kama dawa ya kulevya ambayo madhara yake yamedhihirika miongoni mwa watumiaji. Mwige William na uketo wa taarifa hii.
Wakulima wa Muguka huenda wakapata pigo lingine hivi karibuni, viongozi kutoka kaskazini mashariki wakipendekeza marufuku ya uuzaji wa mmea huo. Waziri wa Ulinzi Aden Duale akiungana na viongozi wengine kutoka eneo hilo kutangaza Muguka kama dawa ya kulevya ambayo matumizi yake hayapaswi kuhimizwa.
There are many Kenyans who believe that Muguka is a drug and is destroying a lot of young people.
Ingawa mmea huu umeorodheshwa kuwa mmea chini ya sheria ya mazao ya mwaka 2022, Duale ana maoni tofauti akisema kwamba ni dawa ya kulevya na imesababisha madhara kwa watumiaji wake, na kumtaka naibu rais Rigathi Gachagua kuongeza Muguka katika orodha ya kampeni yake dhidi ya dawa za kulevya.
We cannot be very selective. If we are fighting alcohol, we must fight Muguka.
Maneno ya miraa lazima tuseme hapana. Enough is enough. It has really destroyed this community.
Ikiwa marufuku itawekwa, eneo la kaskazini mashariki litajumuishwa katika orodha ya maeneo yaliyopiga marufuku ya kuuza Muguka kama vile kaunti ya Mombasa na Kilifi. Kaunti ya Wajir imetangaza mpango wa kuanzisha sheria mpya za kudhibiti kuingia na kuuza Muguka na miraa. Gavana wa kaunti ya Kwale, Fatuma Achani, ametangaza mpango wa kuongeza ada kwa malori yanayosafirisha Muguka kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 300,000.
Let us stand up for our people. Let's save our people. I know it's very political. It is somebody else's product that is supposed to be sold to the rest of the country. We say no to it.
I will ask the Deputy President in the next 2 weeks to call that conference, because he's the Deputy President of the Republic of Kenya, to call that conference, and we candidly discuss the effect, and we show evidence the effect of Muguka to certain regions and certain communities.
Mahakama katika kaunti ya Embu ilitoa mwelekezo kuwa marufuku iliyowekwa na Mombasa na Kilifi ni kinyume cha sheria baada ya kesi iliyopinga hatua hiyo kuwasilishwa na wakulima wa Muguka. Mwigi William, TV47.